Kwa wale waumini na waungwana wanasema alhamdulillahi ala kulli hali. Ni tukio la kusikitisha lilotokea tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka huu 2020 kufuatia nyumba moja kuungua na kuteketeza takriban vitu vyote ndani ya nyumba hiyo. ZinjibarTV ilifika eneo la tukio hilo ili kupata undani wa tukio na kuwapa pole familia, ndugu, jamaa na majirani.
Sisi tulikuwa tuko ndani, mimi na watoto wangu. Sasa watu nje waliona moto sehemu ya dirishani kwa nje kwenye mita ya umeme pale. Kuna moto unawaka. Ndio walipokuja kutugongea na kutuambia nyinyi kuna moto unawaka huku nje. Sasa walivyoambia wale watoto wangu wakapiga kelele na mimi nilikuwa chumbani, ndio tukatoka wote nje. Watoto wote tumetoka salama, watu wote ndani ya nyumba wote alhamdulillah tumetoka salama. Hamna aliyodhurika hata mmoja. Ila ndo vitu hamna kitu chochote kilichopatikana. Labda sijui kama kuna baadhi vitu vili vitatu vilikuwa karibu na mlango, yani karibu sehemu ambayo ya mwanzo ukumbini, wamewahi kuna vijana walikuwa wametupigia kelele waliwahi kuvitoa kwa time ile.
Tukio hilo limetokea eneo la Kianga Maili Sita maarufu Maskani Nyoka. Juma Daudi Juma ni sheha wa shehia hiyo, naye alikuwa na haya.
Ghafla nikapigiwa simu haraka sana, uje wapi? Maskani Nyoka, kuna nyumba imeungua moto, lakini tunakutaka wapigie simu fire. Kwa hivyo nikachukua hatua ya kupiga simu tena. Nimepiga simu sehemu nyingi. Kwanza nilikuwa siwapati, nikapiga maji zawa wanisaidie, mpaka nikapata, nikawapigia wao baada ya kupata namba kutoka zao likiwa nje ya eneo. Baada nikakimbia kuja hapa ili nijue. Bahati nzuri nilipofika moto ushaanza kule nyuma kwenye chumba cha kwanza kule kwenye switch lile la umeme, lile mita lile la umeme.
Ingawa hawakuweza kuokoa mali zilizokuwemo ndani, ila Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Watu wote wametoa pongezi kwa vyombo vya ulinzi na usalama, wakiwemo zima moto kwa ushiriki wao katika tukio hilo.
Kwa hiyo nikapigwa simu kwamba kuna moto. Nilipopigwa simu, kwa sababu mimi kazini na kwangu nafanya ziwani, nikakimbilia pale fire. Nilipofika akasema tayari taarifa anayo. Kwa hivyo nikaja hapa nyumbani nikakuta tayari wapo, lakini ndo moto hali kama hii.
Imesaidia vya kutosha kwa sababu moto ulikuwa mkubwa kwa kweli. Kwa sisi wenyewe wananchi wa hapa tusingeweza kuuzima, ila fire wamejitahidi kadiri walivyojitahidi, lakini wameleta ushirikiano mzuri pamoja na polisi.
ZinjibarTV inawapa pole familia, ndugu, jamaa na majirani na kuungana nao katika kipindi hiki kigumu. Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usikose kusubscribe, kushare, kulike na kutoa maoni yako. ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.